Na hii plan yote ilikuwa imeplaniwa na Areko.
Bro, bro, kwanza nikifikiria hii story vizuri.
Na ndiposa nilikuwa nimekuja kwa
Nataka maji ya kunywa. Ah, ni sawa bana. Nataka drinking water. Nikuchukulia. Yangu inalialia hapa kwa simu niangalie. Mbona mnanipiga picha bana?
Simu ya
Roho yangu inanikataza.
Na labda Kate pia anapenda huyu hapa.
Inaniambia wewe si mtu mzuri.
bwana, hii rasta bwana. Hii hizi unarudia wapi?
Hmm? Nini hiyo?
Wamekuchukua picha hadi ba.
Wanaita
Wamekuchukua picha. Unaona saa zile ulikuwa unaenda ati kuchota maji, kuna picha wamekuchukua hapo. Panga ati venye wamesema kazi yako wamemaliza, kenye imebaki ni kupeleka kwa mganga.
sema aje? Wamesema aje?
Hizo picha wanapeleka kwa mganga. Alafu unaona venye alikuwa anakuguza hiyo dread hiyo bado kuna dawa wamekuweka, alafu wamesema sasa kazi yako wamemaliza, wewe waende kwa mganga wakumalize.
Ndio hiyo. Hii ndio linipea.
Ilikuwa hivi. Unanirudishiaje box yenyewe ikiwa chafu?
Hiyo liko na iko na maji, hii ni nini?
Hizi ni spams hizi naona. Hii ni spam hii. Hii ni spam.
Wapi?
Hebu nipe peace of mind naenda kwa Leko.
Wewe, unaenda akupea ma shots, unaenda kupewa ma shots.
Hakuna kitu utanifanyia umbwa eh. Eh, kwa wingi vile nimezoea.
Nenda upewe huko, nenda upewe.
Ndio naendea.
Na wewe. Mambo vipi? Rada ni gani Johncena Silver? Kawaida yetu mnajua ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza make sure umesubscribe. Tuko kidogo tu tukanyaga 71K. Hii video najua lazima tutakanyaga 71,000 71K subscribers. Venye nimeona umenipea support vizuri, tunaendelea 100. Sasa najua kila mtu hapa mnamjua na story yetu yangu mnaijua, ya DJ mnaijua. Sasa DJ amekuja kuomba msamaha na mimi sikutaka kuomba msamaha, nilikuwa nishamsamehe na sikutaka ajue mahali naishi. Kuna mtu amemleta kwa nyumba. Mike, kama mnajua Mike, Mike ni best yangu. Yule alikuwa ananishikia kamera tukiwa KU akapiwa akaanguka chini. Lakini usikasirike.
Unajua sometimes bro, najaribu kuvumilia ukisema eti amekuja kuomba msamaha.
Sio mimi nimemleta.
I'm just wondering how hata tumeketi the same same place mimi na yeye. Na hicho kitu kinaniuma sana bro.
DJ ana shida sasa hiyo, unajua nishamsamehe.
Yani, I've been struggling for you bro. Na mimi I never wanted him to be, yani nimuone tu kwa macho yangu bro.
Nishaombewa.
Okay.
Of course mimi sina beef na wewe.
Aha.
Kusema tu kweli, lakini kuna ile vile na feel like naumwa sana nikikuona bro.
By the way, okay, lakini unajua msamaha ni lazima mtu aombe msamaha.
Yani
Si ndivyo? Na ndiposa
sijakataa, lakini bro, kwani wewe uko na roho ya ubinadamu?
kwani
Mimi bro, unajua kusema tu kweli, it's only because mimi I want us to everything to set free. Mimi kusema kweli, hata singetaka niketi hata hapa. Singetaka hata niketi hapa kabisa, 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 yani ile kabisa.
lakini unaona ni msamaha, nimekuja kuomba msamaha ili by the way, alafu then nikimueleza venye kulienda. Unajua saa zingine hamjuagi venye kulienda. Na ndiposa nimekuja hapa tuongee, nimuombe msamaha.
Sasa nikuulize bro, eti hujui vile kulienda na wewe mwenyewe ndio ulimfanya ikakuwa vile ili happen?
Ndio nasema hivi, nimekuja kuomba msamaha.
Sawa. Okay, explain basi.
Okay, okay, unajua hii story ndiposa nimekuja kuomba msamaha then
Explain. Bro, hata kwanza I'm not even blaming you, John Cena.
yeah.
You know you're my brother bro. You know how much I've sacrificed for you. Nikikutafuta, nikaenda polisi, nikaenda kila sehemu. Yaani kukutafuta wewe.
Sikata
Alafu yani the main suspect ni wewe bro. Alafu John Cena nakubali eti tunaketi the same same place tunaongea na vitu kama gani?
yeah.
Sasa tunaongea nini? What do you want us to talk now?
Sasa unajua, okay, unajua ni vile John Cena, siwaambie huyu basi.
So umeanza kuleta zile vitu ambazo unataka kuleta tena?
Simwambie bro yako.
Bro, tafadhali bro.
Simwambie aache.
Mimi I always respect you.
Unajua shida hata anisikizi.
Kwanza kitu ya polisi iko wapi?
Hata anisikizi.
Mimi nienda mpaka polisi.
Kukusikiza si shida bro.
Hiyo ni ya polisi iko wapi kwanza? OB iko wapi?
Okay, mi by the way, wacha hivyo.
Unajua nini? Mimi sijamleta hapo. Unaona mic ndiye amemleta.
Bro, unajua even you have even called me eti oh, kuna vitu ambavyo tunataka tuzungumze kuhusu sasa
Hiyo ni yako, nimekuonyesha, nimeshamuonyesha ni ya polisi, hata umeweka kwa mfuko.
Ndio sikia
Unapeleka wapi sasa?
yani we
sasa, aish, sasa unajua by the way hata nachanganyikiwa kwa by the way nimekuja kwa uzuri na sasa hata sikuwa nafikiria hata ungemuita bro yako.
Mbona unaweka kitu kwa mfuko? Unajua watu nienda mpaka polisi. Hata niwaoneshe. Tunajua watu, hebu onesha hapa.
yani lakini bro, mbona nikuulize kitu moja? Mbona unatumia uchawi kwa ndugu yangu? Mbona unatumia uchawi kwa ndugu yangu?
Ndio nasema ndio ndiposa nimekuja kuomba msamaha.
That is the question nauliza. Mbona unatumia uchawi? Okay, unaomba msamaha na wewe ni mchawi ama wewe ni nini?
Okay, nimekuja kuomba msamaha. Sikiza, nimekuja kuomba msamaha then nikikueleza venye kulienda. 'Cause unajua hii mambo ilikuwa mpaka na Areko.
Sawa.
Si unajua Areko ndiye aliplan hii mambo yote.
Eleza basi. Aleko is my best friend by the way.
Sikatai ni best yako, lakini by the way yeye ndiye alikuwa na hii mambo. Sana sana ni yeye alisababisha hii mambo iende hivi.
John Cena, mbona unaenda wapi sasa?
'Cause Areko ndiposa nikuja na
DJ aende nje kwanza.
Kwa nini?
Ai.
Basi ongea na yeye.
Mimi nataka tu, siwezi ongea na yeye.
Mimi sitaki kukaa naye karibu.
There's nothing I can talk. Hakuna kitu ambacho naweza zungumza na yeye.
Okay,
Unasema hutaki kukaa na yeye karibu na wewe ndio umemleta hapa bro. Bro, you know I respect you. You know that bro.
Uliza Mike. Mike amefikisha hapa, kuna kitu amepanga. Mike amefikisha hapa akaenda. Mbona?
Bro.
si ndiposa nakwambia Areko, unaona Areko?
Nikuulize una roho, acha basi niongee tu.
Inaweza kuwa kuna kitu anataka kuelezea.
Sasa itakuwaje?
Acha niongee tu pole pole.
Sasa eh?
Wacha tu niongee pole pole. Sawa basi tuongee. If you want us to talk, it's okay. Let me ask you a
Si
Lakini
question basi.
tuliongea.
DJ, kuna vitu mlinifanyia, sijui kama ni nyinyi. Aleko pia mimi Aleko namshuku sana.
Areko, yeah. Areko, unaona?
Tafadhali bro. Bro.
Areko by the way, hata ni yeye alinyoa huyo nani.
Unajua unaweza
Eh?
Unajua hujaijua.
ni
Areko ndio alinyoa bro yako.
okay, nikuulize, are you sure on what you are saying you are talking about?
Yeah, niko sure by the way. Si mtafute Areko, afadhali hata Areko angekuwa hapa hivi.
Are you sure on what you are talking about? Bro, so nikuuliza Johncena, yani unataka kuingia kwenye hii trap tena?
Cause then mi hata niko na hizo vida.
Bro, are you serious bro?
Mi niko hata niko na hizo vida.
You know how much I've sacrificed for you as my brother. You know how much I've sacrificed for you.
Niko na evidence, niko na evidence cause wakati hata nani alikuwa ananyolewa, nilikuwa hapo hivyo na
Hmm? Alikuwa na Aleko mimi ndo nilikuwa natafuta Johncena naye kila time.
nilichukua video na nini na simu yangu.
Hebu your video, hebu your video if you are talking the truth.
Haiko kwa hii simu, haiko kwa simu, hiyo simu nilikuwa nimeacha huko hivyo. But niko na hizo vida, niko, yeah, Areko ndio
Uko sure vitu nasema Aleko pia alikuwa?
Aleko
alinyoa, walikuwa na
Unajua watu wamekuwa wanatamani sana niwape story. Watu walinitishia nisiwahi sema kenye kilifanyikia.
Okay, wakati ulinyolewa by the way, wakati alinyolewa walikuwa mimi, Areko na wajamaa wengine hapo hivyo.
Kenye kili happen. Acha niwekee sound at least wasidanganye.
Yeah, alikuwa mimi, Areko na majamaa wengine hapo hivyo.
bro.
Sasa mi hata nilichukua video, mi sikumguza. Na sasa Areko ndio alimnyoa.
Mbona mule kwa hivyo mliamua kunifunga, maana mlinifunga macho, mkaniambia mkanitishia.
Niko na hizo vida, eh?
Ulipea nani simu akanitishie nisiwahi sema?
Huyo boy alikuwa amekaa na Areko. Na hii plan yote ilikuwa imeplaniwa na Areko.
Bro, you know, bro, kwanza nikifikiria hii story vizuri bro.
Na ndipo sasa nilikuwa nimekuja kwa
Surely, nikifikiria hii story vizuri bro. Nikifikiria hii story bro vizuri. Wale utatoka hapa. Utatoka hapa. Nikifikiria hii story vizuri bro, utatoka hapa uende. Yaani hakuna kitu. Yaani kaa tu chini kidogo tu nikifikiria hii story bro. Eti anakuja kuficha anaanza kusema story tena alikushika na bro please. Bro, I respect you.
Acha kumpiga, acha kumpiga.
You know, mimi ni hasira tu.
Hii ni police case.
Unajua nikikasirika tu kidogo, nikifikiria tu kidogo tu, akili yangu inaruka.
Achana.
Yaani vile nilikuwa nimezunguka kumtafuta bro. Yaani unajua damu.